Unakumbuka sura hii? Na ukiiona inakukumbusha filamu gani? Najua wengi wetu tunaitambua hii sura kutoka kwenye filamu ya Apocalypto. Filamu hii ya Apocalypto imetoka mwaka 2006 ikiwa imeandikwa na kuongozwa na Mel Gibson. Huyu Mel Gibson pia ndio yule director aliyeandaa na kuongoza filamu ya The Passion of the Christ ya mwaka 2004. Kwa wale ambao bado hawajawahi kuona filamu hii, ngoja ni wa brief kidogo. Filamu hii ya Apocalypto inahusu kisa cha kihistoria cha mwaka 1517 ambapo kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Jaguar Pa, yeye na wanakijiji wenzake wanatekwa kutoka kijijini kwao na kupelekwa kwenye mji wa Maya kwa ajili ya kwenda kutolewa kafara ili kuzuia civilization ya mji huo isipotee kutoka kwenye uso wa dunia. Filamu hii ya Apocalypto ni moja ya filamu zilizotazamwa sana hapa nyumbani Tanzania, na mpaka leo hii bado filamu hii inazidi kutazamwa kila sehemu ya nchi hii. Kama wewe ni mtu wa kusafiri sana kwenye usafiri wa mabasi, bila shaka utakuwa tayari umeshakutana nao filamu hii. Sasa mimi leo nataka nikupe stori ya nyuma ya kamera kuhusiana na filamu hii. Hakika kuna kitu kipya utajifunza. Kwanza kabisa, inaelezwa wazo la kufanya filamu hii lilipatikana wakati wa post production ya filamu ya The Passion of the Christ. Kwa lugha nyepesi ni kwamba wazo la filamu hii lilipatikana wakati wa filamu ya The Passion of the Christ ikiwa inaeditiwa. Inaelezwa executive producer wa filamu hii ya Apocalypto ambaye anafahamika kwa jina la Fahad Safinia alikutana na Mel Gibson wakati wa post production ya filamu ya The Passion of the Christ, na wakaanza kujadili namna ya kufanya filamu ya action itakayotikisa ulimwengu wa filamu, na Mel Gibson akasisitiza filamu hiyo iwe yenye uhalisia wa kizamani sana na isihusishe mambo ya CGI. Hapo ndo wazo la kuandika filamu hiyo ya Apocalypto lilipopatikana. Jambo la pili ni kwamba Mel Gibson na Fahad walizunguka sehemu mbalimbali zenye misitu mikubwa ikiwemo Guatemala na Costa Rica kwa ajili ya kupata msitu sahihi wa kushutia filamu hiyo, ila hata hivyo hawakufanikiwa. Ndipo Mel Gibson ikabidi aende Mexico alikoelekezwa na producer wao, na alipofika akauona huo msitu, akampigia simu Fahad na kumwambia amepata msitu waliokuwa wanautafuta. Inaelezwa Mel Gibson alikuwa anataka msitu uliotambarare ili iwe rahisi kujenga set zao, lakini pia urahisi wa kupata camera movements kwa ajili ya zile shot za watu wakikimbizana msituni humo. Jambo lingine usilolifahamu ni kwamba filamu hii ya Apocalypto ina jumla washiriki zaidi ya watu 700. Yaani iko hivi, kwenye filamu nyingi huwa nje ya waigizaji ambao ni main, pia huwa kuna waigizaji wa ziada. Hawa waigizaji wa ziada kitaalamu wanaitwa extras. Mara nyingi huwa wanakuwa hawana kazi kubwa, ila kazi yao ni kujaziliza tu mapengo fulani fulani hivi kwenye scene husika. Kwa mfano, kama ulishai kuona kwenye movie labda actor anatembea mtaani anapishana na watu tofauti tofauti wakiwa wako busy na mambo yao. Sasa hao watu ndio wanaitwa extras. Sasa kwa upande wa filamu hii ya Apocalypto, waigizaji ambao ni extras walikuwa 700, wote wakiwa ni raia kutoka Mexico. Na kitu cha kushangaza zaidi ni kwamba hawa extras kila mmoja alikuwa na mtu wake wa makeup, mtu wa nywele na mtu wa mavazi. So unaambiwa ile sehemu walioweka kambi ya production kulikuwa na watu wengi balaa. Na kumbuka filamu hii ilishutiwa takriban kwa muda wa miezi 6. Jambo jingine usilofahamu kuhusu filamu hii ni kwamba ule mji ambao wale mateka walikuwa wanapelekwa kwa ajili ya kutolewa kafara, inaelezwa ni mji uliojengwa kiukweli kwa ajili ya kufanyia tu filamu hiyo. Inasema kwamba Mel Gibson ambaye ni director wa filamu hiyo alikuwa anataka apate kabisa mji halisi wa kihistoria ya watu wa kabila la Mayan, so ikabidi timu yake watafute eneo huko huko Mexico kwa ajili ya kujenga mji ule ambao ulikuwa na majengo marefu, masoko na sehemu za kutolea kafara. Yote hiyo ilifanyika ili kujenga uhalisia, na ndio maana ukiangalia filamu hii imekaa namna fulani hivi yenye uhalisia sana. Jambo lingine ni kuhusu yale mavazi yaliyotumika mule kwenye filamu. Unaambiwa kila vazi unaloliona mule lilidesainiwa kwa kufanana na jinsi wale watu wa jamii zile za kale walivyokuwa wanavaa. Mel Gibson aliwapa uhuru madizaina wake wote waweze kuzunguka sehemu mbalimbali za miji hiyo ya Mexico ili waweze kupata details za kutosha kuhusu uvaaji wa watu wale wa kale, kuanzia jinsi matajiri walivyovaa, watu wa kati na maskini, lakini pia watumwa walivyokuwa wanavaa. Pia waliangalia jinsi marika tofauti tofauti ya watu walivyokuwa wanavaa. Asante kwa kuangalia video hii. Kwa video zingine za namna hii unaweza kuzitizama kwa urefu zaidi kupitia chaneli yetu ya YouTube. Link ipo hapo kwa bio yangu. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video hii.